Mhm.
Tumeanza Jumatatu, watu huwa wanasema ni Blue Monday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tumefika kwenye kipindi chetu sasa mwalimu, ambacho ni cha hazina katika historia yako mambo mbalimbali ambayo unamjuza msikilizaji, mtazamaji yale ambayo anatakiwa kuyafahamu yeye kama Mwafrika, ambayo ni muhimu sana.
Mhm. Yeah. Mhm.
Mara kadhaa umekuwa ukizungumzia kuhusiana na mambo ya Kiafrika, sasa ukigusia Misri, lakini pia ukizungumzia baadhi ya mataifa ya Afrika ambayo ilipata kuwa na vitu vya thamani hata sasa vipo.
Yes. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukiwataka ama ukiwaambia bwana wa Afrika tuweze tuamke, tuwe na akili zetu sama, tutumie akili zetu katika kujiendeleza katika mambo mbalimbali.
Mhm. Yes. Yes.
Mwalimu, karibu sana sasa moja kwa moja.
Mm. Asante sana. Bwana Deogratias Festo, mimi kabla sijaanza pende kwanza kutoa shukurani zetu za dhati sisi kwa niaba ya wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji wetu kwa baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr.
Sawa, ndio ndio mwalimu. Sawa mwalimu.
GeorDavie kwa kuweza kutupa nafasi hii ya kuweza kuwepo katika kipindi hiki cha Hazina katika Historia na kuweza kudhamini kipindi hiki, kwa sababu tunaona ni namna gani ambavyo ukisema utarusha kipindi kwenye TV pamoja na redio ni gharama kubwa sana sana, lakini hii yote tunamshukuru sana sana kwa sababu yeye ndo mfadhili na mdhamini wa kipindi hiki. Hii yote ni ili watu weusi tuweze kujitambua, ili tuweze kujijua, tuweze kujua asili yetu, tumetokea wapi, tumetokana na nini. Na mara nyingi sana umekuwa ukiona kwa historia inayofundishwa duniani kote kuwa binadamu wa kale alikuwa ni nyani, ambaye nyani huyu sasa ndio kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda akaendelea kubadilika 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 mpaka mwisho wa siku tunaambiwa wahenga wetu sisi walikuwa ni wale maapes, wale nyani wale ndio walikuwa wahenga wetu. Hii yote sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu dunia imekuwa na mifumo yake ya namna ya kiutawala. Hii mifumo namna ya kiutawala na namna ilivyo, na mtu anayeangalia kupitia GeorDavie TV anaweza kaona hiyo picha ambayo unaweza ukaona yani ndivyo inavyoaminika na yes, kwamba tulitokea kule na kule yule wa kwanza lazima alikuwa ni Zinjanthropus, huko wakaja wakagawanyika.
Kwa hiyo tulitoka kule, tulianzia kule, wa pili, wa pili yule, wa tatu,
Huyu wa pili akawa wa pili kwanza akawa ni Homo erectus, umeona?
wa pili,
No, Homo habilis wa pili, Homo habilis.
ndio,
Alafu watatu huyu ni Homo erectus.
ndio
Alafu huyu wa nne sasa ni mtu a modern man ambao ndio sisi sasa ni Homo sapiens.
ndio sisi hapa.
Lakini ni vitu vya namna hiyo ndivyo yes, ndivyo tulivyoaminishwa duniani kote na watu wote walifundishwa hivyo.
Na tuliamini kweli.
Lakini tunarudi pale pale Bwana Deogratias Festo kuwa historia yako wewe ndiyo inayoweza ikakubeba. Historia yako wewe ndiyo inayoweza ukajijua na ukajitambua kuwa je, mimi ni nani? Nimetoka wapi? Na huku nilikotokea mimi nimetokea sehemu gani? Manake hicho ndicho kitu cha nini? Ndicho kitu cha msingi. Kwa ndo maana tunakuwa hapa katika hii hazina katika historia. Unajua kitu kiambiwa ni hazina, manake unaelewa kabisa hazina ni nini au hazina ni kitu gani haswa. Ndicho unachokielewa. Nafikiri unaona hata kwenye runinga yako hapo. Yes, unaweza ukaelewa vizuri zaidi, lakini ni historia. Kwa hiyo yeah.
Tulianza kuna nini? Kutumia mikono na miguu, tunatembea.
Yes, huku alafu baadaye ndo akaja akapatikana a modern man. Yes, kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Ndio maana nimekuambia iko duniani kote, kwa sababu ukimwangalia huyu ambaye ni a modern man unaona ni mtu wa rangi ipi huyo, umeona? Huyu wa mbele huyu. Nafikiri wewe mwenyewe unaona.
Naona mwalimu.
Kwa hiyo unaona ni iko kote, kote tunafundishwa, lakini kwa bahati mbaya sana huku Afrika ndio tumekuwa tunafundishwa zaidi. Wenzetu walishatokaga huku, sasa hivi wako wanafanya vitu vikubwa, wanafanya mambo makubwa tofauti na nini msingi ambavyo lazima tuweze kuvijua, kwa sababu historia yako ndiyo inayoweza ikakwambia kuwa wewe ni nani. Na hapa tumekuwepo hapa tukiwa tunaangalia yale mambo 100 ambayo msikilizaji wetu na mtazamaji wetu hajui kuhusiana na Afrika, kuwa haya mambo ndani ya nini, ndani ya Afrika, mambo 100 ndani ya Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo angalia sasa, tulikuwa tunaangalia ile wiki iliyopita.
Ndio.
Kuhusiana na ni namna gani basi, ni kwa vipi au ni kwa namna gani Bwana Deogratias Festo tunaweza kujifunza kwa wenzetu hawa ambao na wao pia wahenga wao babu zao walikuja kujifunza kutokea kwetu pale Kemeti pale.
Mhm. Sawa. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Wao walitutangulia sisi.
No, sisi tuliwatangulia.
Si ndio mwalimu? Sasa kwa zama hizi ndio wametutangulia sisi.
Kwa zama hizi wao wametutangulia.
Wametutangulia kufuata kule, na ndio maana sasa sisi tunatakiwa tuwafuate wao ili turudishe hali yetu ya zamani ama zama ule ustaarabu wetu, si ndio?
Yes, yes. Yeah. Ndio. Ule ustaarabu tuliokuwa nao. Yes. Yes, ndo maana kati ya haya mambo sasa ambayo ni mambo 100 kuhusu Afrika kuna vitu vingi ambavyo tutaviangalia.
Ndio. Mm. Sawa.
Maana unaweza ukaona wenzetu wamejenga majengo makubwa, wenzetu wamejenga miji yao, wameidevelop na nini, alafu tukabaki tu kusema unajua wazungu wana akili sana.
Sawa. Mm.
Umeona, ni ukweli akili wanazo, lakini hizo akili walikuja walizipata kutokea kwetu.
Ah.
Wakati huo, wakati wa hiyo Kemeti, hiyo Misri zamani, hayo mambo sisi ndio tulikuwa tunayafanya, ndio babu zao sasa wale wakatoka wale, nikutajia siku ile wakina Imhotep ndo alikuwa wa kwetu, sawa, na wale mafarao, yes.
Okay. Ah. Sawa. Alikuwa kwetu yule. Ehe.
Lakini babu zao wao kama Wagiriki wale, babu zao wale wakina Socrates, wale wakina Plato, umeona, wakina Epicurus, wale ndo walitoka kuja kujifunza elimu ya Misri, ambayo elimu hiyo ilikuwa ni elimu ya Afrika.
Eh. Sawa. Ah.
Ukitaja Kemeti manake umetaja Afrika. Wametoka kule kuja kujifunza ustaarabu na nini. Elimu ilikuwa ni ngumu mpaka mtu ilikuwa ajifunze kuanzia miaka 45 mpaka afikishe kama miaka labda nadhani kama miaka labda 52 hivi mpaka 56. Kwa wengi wao waliishia njiani. Walipoishia njiani miaka walijifunza kama miaka 25, wakaenda kwao Ugiriki kwenda kujenga majengo makubwa.
Sawa.
Na unaona kwenye runinga yako hapa, maana hii ndiyo Kemeti tunayoiongelea. Kwa ustaarabu wote huo ulikuwa ni ustaarabu wa nini? Wa Afrika. Unaona? Okay, ni nini kilitokea hapa katikati?
Ehe.
Kilichotokea hapo katikati, tunakumbuka tulikuwa kule kwenye nini, kwenye masuala ya Biblia kule, wakati tunaongelea kuhusiana na ule unabii wa Daniel, Nabii Daniel alipokuwa kwenye zile tawala nne, yani ile sanamu aliyokuwa ameiona. Wakati mfalme Nebukadneza alionyeshwa kwa nje, huyu yeye Daniel aliingizwa kwa ndani zaidi kuona wale wanyama. Sasa nimeona mnyama na pembe kichwani hapa nini, alafu nimeona mnyama mwingine ni kama mifupa huku mdomoni kwake. Ye, ule unabii uliingia wapi? Uliingia ndani zaidi, ambapo tulisema mwanzo ulikuwa ndio huo utawala wa Babeli, ukaja utawala wa Wamedi na Wajemi, unakumbuka vizuri.
Sawa. Nakumbuka mwalimu.
Baada ya hapo ukaja utawala wa Wagiriki chini ya Alexander Mkuu mwaka kuanzia wa 331, ukaja ukaanguka mwaka wa 169 69.
Wagiriki. Ndio. Mm. 68, 69 hivi.
Yes, baada ya hapo wakachukua Roman Empire.
69 ndio. Mm.
Na walivyochukua Roman Empire hawa sasa Warumi wao ndio wakaja kuivamia nini? Kuivamia hiyo Kemeti.
Ah, wao ndio walikuja kuivamia Kemeti.
Yes, yes, hawa Warumi, yes.
Lakini wale wa mwanzoni hawakuivamia.
Wale walikuja kujifunza, wale Wagiriki wale walikuja kujifunza, kwa sababu zamani zile ilikuwa ili uweze kuoccupy territory, manake ilikuwa lazima uende ukafanye uvamizi.
Sawa.
Lakini zamani imewahi kuwa super power duniani, lakini sio kwa ajili ya kuwanyonya wengine, no.
Sawa.
Ilikuwa ni super power kwa ajili ya kufanya nini? Kufundisha ustaarabu. Ndio ustaarabu unauona hapo, na hayo majengo namna unavyoyaona hapo ni mababu zetu sisi waliyajenga. Hii tunaongelea ni Kemeti, Misri hii. Hatuongelei yani mji mwingine labda kwa watu wengine. No, hiyo unayoiona hapo ni Kemeti tu ndio tunaiongelea. Sasa wale babu zao Wagiriki wale walikuja kujifunza kwetu. Sasa kilichotokea, maana mtu mwingine anaweza akasema sasa kama ilikuwa kwetu afu imekuwaje? No, wale Warumi sasa ilikuwa ni miaka ya 500 hapo baada ya Kristo, walipokuja kuvamia hii Kemeti, wakawachukua Waarabu ndo wakawaweka pale, wakawa wanakaa.
Mm. Warumi hao.
Ndio maana mpaka leo hii ukiambiwa mafarao unaonyeshwa ni Waarabu, lakini hiyo mafarao walikaa ni watu, walikuwa ni watu weusi, bwana Deogratias Festo. Ndio haya sasa tulikuwa hayo sasa yalikuwa ni ya kwetu, ila walikuja wakajifunza kwetu wakaenda nayo, na hapo katikati kulipotokea hiyo sintofahamu hiyo ya utumwa na nini na vitu vya namna hiyo, ndio matokeo yake sasa tukajikuta tumepoteza kila kitu tulichokuwa nacho.
Sawa.
Matokeo yake tukajikuta tumepoteza ustaarabu. Matokeo yake tukajikuta tumepoteza teknolojia. Matokeo yake tukajikuta tumepoteza yani kama tunaanza from the beginning, lakini tuna safari ya kujifunza. Kwa mfano nikupeleke kidogo Uarabuni.
Mhm. Sawa.
Yes, Uarabuni kule ukiangalia mfano, ukiangalia nchi kama ya Dubai.
Sawa sawa sawa.
Dubai, huyu mtawala wa Dubai anaitwa Mohammed bin Rashid Al Maktoum.
Sawa.
Nafikiri unamfahamu vizuri huyu.
Namfahamu mwalimu.
Yes, na watu wa studio nafikiri huyu mtawala wa Dubai anaitwa Mohammed bin Rashid Al Maktoum.
Sawa.
Sasa ukienda pale Dubai, na nafikiri wewe ni shahidi, mimi na wewe wote tumepelekwa pale Dubai. Yes, umemwona tumepelekwa pale Dubai na baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr.
Ndio, ndio.
Jodevi. Tunamshukuru sana sana kwa sababu tunapoongea Dubai sisi tunaifahamu, tofauti na mwenzetu yeye ambaye atakuwa anaiona tu katika ulimwengu wa roho.
Sana sana sana. Tunaelewa. Atuongee kinadharia, kwa vitendo.
Yes, tunaongea kwa vitendo. Yes. Kwa huyu Mohammed bin Rashid Al Maktoum ndiye mtawala wa nini wa Dubai.
Ni kweli. Sawa. Wa Dubai. Sawa.
Na ile Dubai imejengwa vizuri sana ile Dubai. Lakini kitu kinachoshangaza, unajua pale ukifika wanakuonyesha kuwa kuna past Dubai, alafu kuna present Dubai ambayo ndio ya sasa, alafu kuna future Dubai ambako future Dubai ni mashine ndio zitakuwa zinafanya kazi zaidi.
Kuna future. Ah.
Nafikiri future Dubai. Lakini hii present Dubai, sasa kinachotushangaza ni hiki, ukiangalia huyu Mohammed bin Rashid Al Maktoum ndiye aliyekuwepo wakati wa past Dubai na ndiye yuko wakati wa present Dubai.
The present.
Umeona, kwa sasa hivi nafikiri ana miaka kama 78 nadhani. 1900 ilikuwa Julai tarehe 15 1949 ndipo alipozaliwa huyu mwamba huyu Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Lakini sasa tunasema sisi Afrika tuna safari ya kujifunza. Angalia, huyu ni mtawala ambaye ukiangalia Dubai ya mwaka 2000 alafu uje Dubai ya mwaka 2023 mtawala akiwa ni huyu, kwa sababu watu waweze kuelewa kitu kimoja. Huyu bwana yeye ndiye mfalme wa pale Dubai, huyu Mohammed Al Maktoum ndiye mfalme wa pale Dubai. Lakini pia huyu mtu ni vice president na ni waziri mkuu wa umoja wa nini wa zile nchi za Kiarabu.
Umoja wa Falme za Kiarabu.
Yes, Umoja wa Falme za Kiarabu tunaita UAE. Umeona, United Arab Emirates. Umeona, lakini ndio nini pale ndo mtawala wa nini wa hiyo nchi ya nini, hiyo nchi ya Dubai. Lakini sasa tunachojifunza kwa sisi huko Afrika ambacho sasa tunatakiwa tujifunze. Kwani pale Dubai si ilikuwa ni jangwa? Lakini hawa wao wakaamuaje chini ya huyu kiongozi? Wakaamua wajifunze kutoka wapi? Kutoka sehemu zingine. Umeona? Wajifunze kutoka kwa wenzetu wale ambao wao wametutangulia. Ndio wakaamua sasa kuidevelop Dubai ili Dubai uwe ni mji wa nini? Mji wa kimataifa. Swali langu ni hili moja, Afrika tunajifunza kutokea wapi? Umeona haya? Na tunawashukuru watu wa nini ndugu zetu wa studio. Umeona hapo kuna jengo hilo refu kabisa, hilo jengo refu kabisa ni Burj Khalifa. Hili jengo unaweza ukaliona, nafikiri wewe umefika pale na umepanda mpaka kule juu.
Ni kweli.
Hiyo Burj Khalifa imejengwa kwa miaka 6 tu.
Miaka 6.
Miaka 6 tu, kuanzia 2004 mpaka 2010 hiyo Burj Khalifa ndio imekamilika. Ni jengo na 10 na limetumia dola za Kimarekani bilioni 1.5.
2004 mpaka 2010, miaka 6.
Lakini unaambiwa ndani ya mwaka mmoja wakawa wamerudisha hiyo fedha.
Ha.
Umeona, kwa sababu ya utalii, yani ndani ya mwaka mmoja. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kiongozi ni visionary. Ndio maana wanasema, je, huko Afrika sasa sisi kama sisi tunatakiwa tujifunze kutoka kwa wenzetu. Hatusemi kuwa hatujajifunza kabisa. No, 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 no. Hapana, tumejifunza. Mfano ukiangalia nchi kama ya Rwanda, Rwanda hapa kwa mzee wetu Paul Kagame.
Sawa.
Ukiangalia pale Rwanda Paul Kagame, ukiangalia ile Kigali ile, yani Paul Kagame ameijenga Rwanda, na watu wengine wakawa sawa, unajua kwa sababu nchi ni ndogo ndio maana ameijenga.
Kweli.
No, kuna vinchi vingine ni vidogo kuliko hata hiyo, lakini havijajengwa bado. Tunachokiangalia ni
Mentality.
ile mind huko Afrika. Yani tunatakiwa sasa sisi wa Afrika tujifunze ustaarabu sasa kutoka kwa wenzetu ambao wao wamefanikiwa, kama huyu Paul Kagame namna pale alivyoijenga nini, alivyoijenga hii Rwanda. Umeona? Yes. Kwa hiyo na baadhi ya miji hapa Afrika mingi tu, hata mji wa Dar es Salaam Na wenyewe ni mji ambao unakuwa kwa kasi, unakuwa kwa spidi pia.
Unakuwa kwa kasi.
Kwa nini? Kwa sababu ya tuna watu ambao ni visionary, lakini tunatakiwa tuende zaidi ya hapo, tujifunze zaidi ya hapo, tuweze kujua kwani hawa wenzetu wao walifanya nini. Unaona, ndio maana unaona kitu cha ajabu, mfano kama ukiangalia mji wa Dubai, kwa nini watu wanaushangaa? Kuna miji mizuri ndio, kama London ni mji mzuri. Ukienda Marekani kule kuna miji mizuri sana, lakini ile miji imejengwa kwa muda mrefu. Umeona, tofauti na Dubai yani muda mfupi sana Dubai hii tayari imekuwa hivyo. Ni kwa sababu ni watu nini, visionary. Na sisi tulipokuwa pale tuliambiwa kuwa wale watu wanaweka plani chini. Wakiweka kama hiyo Burj Khalifa, waliweka plani chini. Alafu wameweka plani wanasema tunatarajia kujenga kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji. Kwa wale wawekezaji sasa wanaenda wanafanyaje? Wanawekeza pale. Alafu kuna utaratibu sasa tu ambao labda mtu anasema mimi hivyo linajengwa, mimi labda nitajenga floor 4 au floor 3. Alafu baada ya hapo sasa wataingia kwenye mikataba. Kuna asilimia ambayo ikianza kufanya kazi, kuna asilimia itaingia kwa mwekezaji, kuna asilimia itaingia serikalini, na asilimia zingine zitatumika kuendesha nini? Kuendesha zile shughuli za uendeshaji pale.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kuwa okay, historia hii sisi tunayojifunza au historia hii tunayoiangalia, tunatakiwa tujue kuwa ustaarabu wote unaouona duniani huu, mwanzilishi ni Mwafrika. Mwanzilishi sio mtu mwingine, no. Mwanzilishi ni Mwafrika kwa sababu ndio sisi tulikuwa tunajenga majengo makubwa na vitu vya namna hiyo. Kwa ndio maana nikasema sasa leo hapa tunapoendelea na mambo yale 100 ambayo mengi yetu tuliangalia siku ile, na leo tutaanza kuendelea hapa.
Sawa.
Kwa naomba tuingie sasa, kwa sababu siku ile tuliangalia mambo matatu tu. Naomba tuingie sasa kwenye jambo la 13. Siku ile tuliishia 12.
12.
Tuingie jambo la 13.
Jambo la 13.
Tatu. Yes.
Lakini kabla mwalimu, kama inatakiwa sisi wa Afrika tujifunze kutoka kwao kwa sababu walitutangulia katika kuchukua yale maarifa na ujuzi. Mwalimu, kwa dhana hii ya watu wa Kiafrika tulivyokuwa, tuseme baadhi yao ni wakaidi tuseme, katika swala zima la kujifunza. Unajua watu wengi sana kujifunza vitu vya muhimu huwa ni nadra sana. Hii sasa, kama unahisi kama tutaweza kutoboa katika tutaweza kubadilika katika mindset zetu tukajifunza kweli, ama tukabadilika tukakubali kujifunza, kwa sababu tumekuwa tukiona hata watu wetu muhimu sana ambao ni Watanzania wanafanya vitu vikubwa sana, lakini mtu haiko tayari kwenda kusikiliza kile ambacho anakifundisha ikiwa ni kitu kizuri kwa ajili ya kumbadilisha.
Yes. Tuna tatizo moja ambalo ndilo, yes, ndilo ambalo ndo tunadili nalo hapa, kwa sababu Waafrika wengi ni wavivu kufuatilia mambo.
Nini shida? Ndio hapo sasa nilikuwa namaanisha hapo.
Yes. Waafrika wengi ni wavivu kwa sababu ya kitu ambacho tunakuwa tumeingiziwa kichwani. Tunakuwa tumeingiziwa kitu kuwa hiki kitu ni fulani ndo anatakiwa akifanye kwa sababu yeye nafikiri ndo ana akili, umeona? Lakini pia mazingira ambayo tumekuwa tukiishi, mazingira ambayo tumekuwa tumekulia, hayo mazingira ndio na yenyewe yanayosababisha uwezo wetu wa kufanyaje, wa kuwa chini, uwezo wa kufikiri. Kitu kingine nilikuambia hapa, inategemea na vyakula pia tunavyokula.
Vyakula hivyo.
Vyakula tunavyokula, kwa sababu chakula ni tiba moja nzuri sana. Umeona, ila itategemea unakula chakula cha namna gani. Nafikiri unanipata vizuri.
Nakupata mwalimu.
Hauwezi ukawa unakula ugali na maharage kila siku utegemee akili itakuwa active. Umeona? Ndio nakwambia, yani usitegemee hivyo.
Ugali kila siku na maharage.
Ugali na maharage kila siku, umeona? Ndio maana wenzetu wajua namna ya kupangilia ile nini, ile kile chakula. Yani yes, mlo kamili.
Mlo kamili.
Hata mtoto ale nini, kwa sababu lazima mtoto ili awe na akili lazima kuwe na maziwa, lazima kuwe na mayai, umeona? Kuwe na dagaa, ndo usiseme kabisa.
Dagaa.
Dagaa, samaki, umeona vitu kama hivyo. Sasa mtoto kila siku kama analishwa kitu kimoja, hata uwezo, unajua chakula kina play asilimia kubwa sana hata kwenye uwezo wa kufikiri. Akili, yes.
Kinachangamsha akili.
Ndio maana utaona hata ukiambiwa mnyama fulani ni mjanja, nenda kafuatilie chakula anachokula yule mnyama. Hata panya, unaona panya, unaambiwa panya ni mjanja, nenda kafuatilie vyakula anavyokula yule panya.
Ile nani ya hindi, ile chembe ya hindi.
Yes, chembe ile ya nini? Kwa ni vitu vya namna hiyo.
Alafu sisi tunakoboa.
Yes.
Kwa unasema ugali mweupe ule ndio umeona?
Nimechomekea mwalimu tu.
Yeah, by the way ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo inategemeana pia na ulaji wa nini? Ulaji wa chakula. Umeona? Sisi huku kwetu unakula matunda kama option. Lakini kwa wenzetu matunda ni mlo kamili ule ambao upo ambao mtu atakiwa ale na nini na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu vingi vinavyochangia, na Waafrika ni wavivu sana kujifunza. Umeona, kukaa chini hivi akaye achimbue ni uvivu. Ndio maana mtu mmoja alisema Mwafrika ukitaka kumficha jambo weka kwenye maandishi.
Ehe.
Mwafrika hasomi na kuambia.
Umempoteza tayari.
Umempoteza kabisa kabisa. Yaani yuko radhi akaye anaangalia movie tu, lakini kuna kitu hapa cha muhimu anatakiwa akipitia akisome ili abadilishe fikra, lakini kitu hicho hamna. Ndio maana siku ile nikakwambia ukisafiri na mzungu safari ndefu, mfano ukatoka Arusha kwenda labda Mwanza au kwenda labda Dar es Salaam, hawezi akawa yuko bize kuangalia TV zilizoko kwenye gari kule, au akae anapiga umbea. Saa zote utakuta yuko na kitabu anasoma. Kuna kitu anaingiza. Yule mtu hauwezi wewe ukafanana naye. Yule mtu wewe hamwezi mkawa mko sawa. Kwa nini? Kwa sababu kila anapokaa kuna kitu anafanya nini? Anaingiza kichwani.
Kwa ina maana kwamba wao walijijengea kila siku waingize maarifa kichwani mwao.
Yes, yes, kabisa. Na maarifa ndio yanayofanya sasa mtu afanyeje aweze kuwa ni mtu tofauti na mtu mwingine.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ndilo jambo la msingi.
Sawa.
Sijui kama nimekujibu swali lako.
Sawa. Mwalimu, tuende katika jambo la 13 katika yale mambo 100 ambayo sisi wa Afrika hatuyafahamu.
Ndiyo.
Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Jambo la 13. Mji wa zamani wa Misri.
Mji wa zamani. Sawa.
Mji wa zamani wa nini?
Mji wa zamani wa Misri.
Wa Misri unaojulikana kama Kahuni.
Eh?
Huo mji ulikuwa unajulikana kama Kahuni.
Kahuni.
Ulikuwa ni mji wa kimataifa uliojengwa kwa mpangilio wa ajabu sana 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 hapo Kemeti au hapo Misri hapo. Ulikuwa umefungwa kwa mstatili na umegawanywa katika sehemu kuu mbili. Huo mji huo Kahuni huo.
Ndio.
Upande mmoja wenyeji matajiri, yani upande mmoja walikuwa wanakaa wenyeji matajiri, yani wahandisi, maofisa wa kiserikali na viongozi mbalimbali.
Ndio.
Na upande wa pili walikaa raia wa kawaida. Yes, yes, ilikuwa na pande mbili huo mji.
Ilikuwa na pande mbili.
Yani ndio ulikuwa ndo mji ambao ni mji muhimu sana. Yes, nafikiri tulianza kuonyesha mwanzo, lakini hapa tumeanza kuonyesha tena hapa sasa hivi kwenye TV yetu hapo, unaweza ukaona hapo namna huo mji namna ulivyo. Kwa upande mmoja huu sasa ndio upande ambao walikaa hawa matajiri, yani hawa manake wahandisi, maofisa wa kiserikali na viongozi mbalimbali.
Sawa.
Na upande wa pili walikaa raia wa kawaida. Umeona hawa raia wa kawaida hawa. Mitaa ya sehemu ya magharibi hasa ilikuwa sawa iliyowekwa kwenye mstari ulionyooka kwa ustaarabu wa hali ya juu sana, na ilikuwa imepishana mmoja kwa mwingine kwenye kona zilizonyooka kwa ustadi wa hali ya juu sana. Na wanaoangalia naamini wanafaidi sana sana kuliko tu mtu anayesikiliza tu peke yake.
Ni kweli kabisa.
Umeona? Yes, kwa hiyo unaweza ukaona namna huo namna mji ulivyokuwa umejengwa, yani umepangiliwa na mpangilio hivi. Na mpangilio wa miji au mipango miji haikuanzia huko bara la Ulaya au huko Marekani. No, ni Afrika. Hasa haya yote yalipotelea wapi? Yalipotelea wapi haya yote? Ni baada ya kuja kizazi dhaifu ambacho kilikuwa hakiwezi kupambania historia yao na kuwapa wageni ardhi, hususan sasa ndo wale wakoloni wa Kiarabu wale.
Ndiyo. Ilikuwa mwaka gani mwalimu?
Yes, Wa mwaka wa nini?
Ilikuwa mwaka gani hapo? Wa walivyo huo mji ulivyo?
Yani tunaongelea hata kabla ya Kristo. Yes, ni nyuma, ni nyuma hata kabla ya Kristo.
Miaka mingi kumbe. Sawa.
Yaani rudi nyuma kule kwa Musa, Nabii Musa kule. Hiyo miji iko hiyo. Imejengwa hiyo.
Sawa.
Umeona? Yes, ndio maana nilikwambia hapa siku moja kuwa unaona hata kwenye maandiko tu haya matakatifu kuna kitu kidogo pale kinapungua. Kwa nini wanataja tu Farao? Lakini wale mafarao, hii Misri ilikuwa na mafarao zaidi ya 173. Wameiongoza taifa limedumu kwa miaka 6,000, lakini pale kwenye maandiko tu wametaja Farao. Hawakutaja ni Farao anaitwa nani huyo Farao. Umeona? Kwa hiyo ukirudi kwenye historia ukianza kufuatilia zaidi ndio utakuja kugundua sasa hao mafarao. Nabii Musa alikuwa anaitwa Josa, Dijosa.
Dijosa.
Dijosa ndio huyo Farao jina lake.
Farao huyo.
Yes, kwa sababu Farao ni cheo. Farao sio jina. No, Farao ni cheo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hiyo huo ustaarabu namna walivyokuwa wamepangilia huo mji, namna walivyokuwa wameujenga, wameugawa. Upande mmoja huku ni maofisa wale wa serikali, wale matajiri na nini, alafu upande huu mwingine ni Huku ndio wanaokaa huku na vitu vya namna hii.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake ninataka ndugu yetu aweze kuelewa. Na huyo Djoser alikuwa ni mtoto, huyo Farao aliitwa Djoser alikuwa ni mtoto wa Farao alikuwa anaitwa Seti.
Ah.
Yes, alikuwa anaitwa Seti ndo babaye. Kwa huyu Djoser ni Farao aliyekuwa na Musa, wamekulia wote kwenye jumba la nini la kifalme pale. Pale Misri pale. Kwa haya yote ndiyo mambo ambayo sasa nakuambia baada ya kuja kizazi dhaifu sasa unaweza ukawaangalia kama wakina Mansa Musa, umeona wale tunaita wale ilikuwa ni kizazi dhaifu wale.
Mansa Musa.
Umeona? Mansa Musa huyu wa Mali huyu. Kilikuwa ni kizazi dhaifu ambacho kilishindwa kulinda ile historia. Umeona, ndio maana sasa wakaja wakavamiwa na watu kutokea huko mabara mengine huko. Wakaja wakawavamia na kuwavamia, basi matokeo yake ndio hayo ambayo unayaona mpaka hivi leo. Kwa hiyo hilo lilikuwa liko namna hiyo. Na hii Misri sasa hata sasa hivi ukijaribu kuangalia unakumbuka bwana mmoja alikuwa kiongozi anaitwa Gamari Abdel Nasser. Kafa katika mazingira ya ajabu ajabu. Akaja mwingine anaitwa Anwar Sadat naye akauawa. Umeona, baada ya Anwar Sadat akaingia kijana wake alikuwa anaitwa Hosni Mubarak.
Hosni Mubarak.
Na utawala wake wa miaka 24 na wenyewe ukatamatishwa vile vile kwa maandamano, maana kulitokeaga ile inaitwa wingu jeusi. Wingu jeusi au Arab Spring ile ambayo ndio ili wakuta wakina Ben Ali wa Tunisia, wakuta wakina Colonel Muammar Gaddafi, hiyo na huyu na yenyewe ilimkumba huyu Hosni Mubarak. Baada ya Hosni Mubarak sasa miaka hiyo ndio akaingia sasa bwana mmoja anaitwa Mohamed Morsi. Mohamed Morsi amechaguliwa kidemokrasia kwa sababu Egypt ilikuwa ni taifa ambalo walikuwa wanasema linakandamiza nini demokrasia, lakini naye mwaka mmoja tu akafia mahakamani. Kwa unaweza ukaona, lakini wakawa watu mataifa mengine makubwa hayo mataifa hayo wakasema kuwa huyu anafadhili ugaidi huyu na, lakini sio kuwa alikuwa anafadhili ugaidi, no. Alikuwa ni mtu anasimamia maslahi ya taifa lake. Hakutaka mambo hayo ya nini, no, kwa ndivyo hivyo. Sasa hilo ni jambo lilikuwa la ngapi bwana?
La 13.
La 13.
Sawa.
Yes,
Mji wa Misri huo.
Mji ulikuwa unajulikana kama Kahuni. Yes. Sasa tuingie 14.
14.
Yes, jambo la 14.
Sawa.
Majumba ya Misri yaligunduliwa huko huko Kahuni na wana arkeolojia, na kila jumba lilikuwa na vyumba 70. Huko huko wana arkeolojia, maarkeolojisti hawa wameenda pale wakaanza, kwa sababu ni ile miji ya zamani na kawaida, unajua miji huwaga inazama miaka mingi ikipita, miji huwa inazama.
Sawa.
Sasa kuna hawa maarkeolojisti, sijui kwa Kiswahili wanaitwaje, na utanisaidia labda wewe kwa Kiswahili, lakini hawa maarkeolojisti wao waga ni wale watu wanadili kuchimbua vitu vya kale, vitu vya zamani. Ndo hawa sasa. Hawa maarkeolojisti hawa wakagundua kwenye huo mji wa Kahuni kuwa kila jumba lilikuwa na vyumba 70 likiwa limegawanywa katika sehemu kuu 4. Kulikuwa na robo hawa maarkeologist wasema, yani waligundua sasa kuwa kulikuwa na jumba lenye vyumba 70. Umeona hilo jumba lenye vyumba 70 sasa kama unavyoweza ukaona, na leo tumejitahidi kweli kuweka hapo kwa ndugu zetu wanaotutazama.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona hilo jumba sasa lina robo kama limegawanyika katika nini nne.
Sawa.
Kwa robo ya kwanza ni bwana mkubwa anakaa, robo nyingine ni wanawake pamoja na watumishi wao, na robo nyingine ni maofisi, na robo nyingine hii basi ni mambo mengine ambayo Ambayo yanaendelea.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hilo Bwana Deogratias Festo ni jambo la 14, lakini la 14 hilo.
Aha. Jambo la 14 hilo. Sawa, niko natafuta hapa archaeology.
Ehe. Ehe.
Archaeologist.
Yes, archaeologist ni Kiswahili.
Sawa.
Labda ndugu zetu nao watatuambia huko kwenye ujumbe mfupi wa maandishi kuwa archaeologist au archaeology kwa Kiswahili ni nini hasa.
Yeah, okay.
Ehe.
Sawa sawa sawa.
Yes. Ndio.
Jambo la 14 hilo mwalimu.
Jambo la 14. Ehe.
Ni mwana archaeolojia.
Yes, mwana archaeolojia.
Yani archaeologist ni mwana archaeolojia.
Ehe. Archaeolojia. Okay. Kwa Kiswahili ni mwana archaeolojia.
Okay, ikiwa archaeolojia
Yes, wale watu wanaochimbua mambo ya zamani, mambo ya kale, kuweza kujua.
mambo, yes.
Ndo hawa sasa walikuja kugundua kuwa waligundua jumba kubwa lenye vyumba 70, umeona, ambalo lilikuwa limegawanywa hivyo katika ustaarabu huo, na hiyo ile robo ambayo master anakaa kule, ndivyo hivyo mpaka kuna swimming pool.
Ndio. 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 Kwa Kiswahili archaeologist ambaye ni mtu anayejifunza historia ya binadamu na historia mbalimbali kupitia kuchimba maeneo ama kuchimbua maeneo na kuvumbua ama uchambuzi wa mabaki na mabaki mengine ya kimwili.
Ehe. Ndio. Mhm. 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 Asante sana.
Hiyo ndio maana yake sasa.
Hapo sasa umeleta sasa ile maana sasa tafsiri yenyewe.
Yeah. Ndio.
Yeah, sawa.
Sawa sawa.
Tunaweza kuendelea na jambo la 15.
Tuendelee mwalimu tafadhali.
Haya, jambo la 15.
Sawa.
Labirinthi. Labirinthi.
Labi.
Usiniulize ni nini, utajua. Labirinthi.
Taka kujua mwalimu hapo.
Huko Misri huko katika mji wa Hawara.
Lugha gani mwalimu hiyo?
Yaani wewe twende tu pole pole. Huko Misri huko katika mji wa Hawara.
Sawa.
Katika mpangilio wake kuna mji ulikuwa unaitwa Hawara. Ni mji jamani, ni jina hilo. Katika mji wa Hawara.
Hawara.
Mm-hmm.
Sawa.
Yes. Katika mpangilio wake kukiwa na nyua mbili. Yaani vyumba na kumbi lilikuwa ni jengo kubwa sana la zamani hizo, likiwa na jumla ya vyumba 3,000. Ndio hiyo inaitwa labirinthi.
Ah.
Umeelewa? Yes, ilikuwa na jumla ya vyumba 3,000 na kulikuwa na vyumba 1,500 juu na pia lilikuwa na vyumba 1,500 chini. Unanielewa? Umelipata vizuri hapo. Labirinthi hiyo. Na labirinthi ya Misri lilikuwa ndilo jina, umeona, ndilo jina lililopewa muundo changamano ambao hapo awali ulisimama karibu na sehemu ya chini ya piramidi ya Amenemhati watatu huko Hawara.
Labirinthi. Sawa.
Hiyo labyrinth.
Hawara huko.
Yes. Kwa huu ni ushahidi mwingine kuwa ghorofa hazikuanza kujengwa Ulaya. No, ghorofa zimeanzia Afrika.
Unajaribu kutuleta huku mwalimu kwamba vitu vingi kumbe vilianzia Afrika.
Ndo Yes. Vimeanzia Afrika. Ndo maana
Mpulu hiyo tumeona.
Ndio.
Magorofa yote hayo, majengo makubwa.
Ehe. Ehe, ndio.
Sawa.
Hiyo ndio nini labyrinth. Kwa huu ni ushahidi mwingine kuwa hizi ghorofa zimekuwepo tangu siku nyingi, na mtu wa kwanza kujenga hizi ghorofa alikuwa anatokea Afrika wala si kwingineko.
Sawa.
Kwa ndo maana anasema no, tunahitaji na sisi turudishe ule ustaarabu. Sisi tunaona aibu ya nini? Wale mababu zao hawakuona aibu kutokea kule ulikotokea, wamekuja kujifunza kwa babu zetu, na bila hiana babu zetu wakawafundisha babu zao. Sisi tunaonaje aibu kwenda kujifunza kutokea kule kwao? Umeona, hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu wale wenzetu najua wanatunza zile kanuni, na kama nilivyokuambiaga, kwa sababu hivi vitu vyote vilikuwa ni kanuni zile ambazo wale wazee wetu kama Imhotep, maana ndo alikuwa engineer huyu, na wameweka kila kitu kwenye kanuni na nini.
Sawa.
Ndio maana nikwambia siku ile kuwa ukiona gari leo inatengenezwa, mfano gari ya Ford, mtengenezaji wa ile gari anaitwa Henry Ford, lakini Henry Ford mwenyewe duniani hayupo.
Sawa.
Umeona? Huyu Henry Ford mwenyewe duniani hayupo.
Sawa.
Sawa. Au mtengenezaji wa nini wa hii product ya Apple. Unajua? Unamjua jina lake? Product za Apple. Hizi Apple computer, iPhone, iPad.
Hizi simu hizi. Simu, okay.
Unamjua jina lake? Alikuwa anaitwa Steve Jobs.
Steve Jobs ndio.
Yes, lakini yule bwana hayupo.
Ah. Sasa hivi hayupo.
Lakini kutokuwepo, mbona bado zinatengenezwa? Kila siku wanatuambia tumetoa toleo hii kila no, ni kwa sababu zile ni kanuni ambazo zimewekwa, na kanuni hizo Na watu ambao wameaminiwa ndo wamepewa hizo sasa hizo kanuni kuwa namna ya utengenezaji, na wale sasa wanaweza wakaanza kuboresha kutokana na kile ambacho ni kanuni walikuwa wameiweka chini. Mfano, nikupe mfano mmoja.
Sawa.
Kuna bwana mmoja ilikuwa mwaka 1974 kama nakumbuka vizuri hiyo historia. Mwandishi mmoja kule kwenye gazeti Marekani, New York Times, gazeti la New York Times. Huyu mwandishi nimemsahau kidogo jina lake, lakini akasema leo ndugu zangu, nataka niwaambie kitu ambacho tumekifuatilia na tumekipata. Sasa wote pale wamekaa wanasikiliza, asema leo tumepata kanuni ya kutengeneza soda ya Coca-Cola.
Eh?
Sasa watu wamekaa pale wanasikiliza. Ndio pale akaanza kuongea hizo nini ambazo zinachanganywa kwenye kanuni zilizochanganywa kwenye nini ile ya Coca-Cola.
Kanuni. Sawa.
Lakini mwanzilishi wa kutengeneza kinywaji cha Coca-Cola alikuwa anaitwa nani? John Pemberton. Na John Pemberton huyu katika kutengeneza kwake kwanza aliweka hizo kanuni, yani ameficha zile namna ya kuchanganya ile product kwa sababu ndio siri yake ilipo hapo. Kwa unakuta nyingine iko New York, alafu nyingine labda iko jimbo lingine labda Texas. Alafu hawa wanaochukua zile kwa ajili ya kuenda kuzifikisha mahali ili ziweze kuchanganywa na kutengeneza hicho kinywaji, wao wenyewe hawaruhusiwi hata kupanda ndege moja, au wakati mwingine hata hawajuani. Na zile kanuni ameziweka kwa ndugu wa familia ya karibu sana. Ndicho ninachotaka kukuambia. Sasa nilichotaka kukuambia ni nini? Wale wazee wetu wale wakina Imhotep pamoja na wale mafarao wote wale, unagundua kuwa zile kanuni walikuwa wameziweka, kwa maana yake mpaka leo tungekuwa tunatengeneza zile piramidi.
Ah.
Lakini sasa kwa sababu walikuja, taifa likuja likavamiwa na wageni, wale wageni wakachukua zile kanuni wakaondoka.
Na kwamba walipofeli walishindwa kuturithisha
Ndio. Sio kuturithisha.
ama kutupa hizo kanuni, si ndio mwalimu?
No. No, kuna kitu nimekuambia, kilipoinuka kizazi dhaifu kilishindwa kutunza ile historia.
Eh. Ah.
Si unanielewa?
Ha.
Leo hii ukiangalia vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, ni Urusi anaipigania historia yake, kwa sababu hata Ukraine hakukuwa na kitu kinajulikana kama Ukraine kabla ya mwaka 1917.
Mhm. Ah. Sawa.
Hakukuwa na kitu kinajulikana kama Ukraine. Kwa Ukraine imekuja kutokea 1917, lakini Urusi imekuwepo tangu mwaka wa 906.
906.
Yes, watawala hao wakiwa wanatawala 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 mpaka miaka 1600 akaja akatokea mtu anaitwa Peter the Great, ambaye Vladimir Putin anajilinganisha na nani?
Ah.
Na Peter the Great ambaye alipigana alipigana mpaka hivyo. Na Warusi huwa hawachoki kupigana, ili watu waweze kulijua. Lakini wanachokipigania ni nini? Ni historia yao isipotee.
Hawataki ianguke.
Hawataki historia ipotee, kwa sababu wanajua kuna watu wana kawaida ya kupoteza historia.
Ah.
Wachina ukiona wanapambana, wanapambania historia yao isipotee. Waarabu ukiona wanapambana na tamaduni zao, hawataki historia yao ipotee. Watu wa Afrika tumepoteza historia.
Kwa hapo sisi tumekwama, tumeshindwa kupambania.
Ndiyo, tumepoteza historia, tumeshindwa kupambania historia yetu.
Aha.
Umeona, ndio maana sasa unaona sasa kama huyu
Lakini tumechelewa sana mwalimu.
ndo tunaamka.
Eh?
Ndio maana unaweza ukaona sasa mtu kama
Tumetoka usingizini sasa, tutoke usingizini sasa.
yes. Ndio maana unaweza kuona kama wale Warumi sasa walipokuwa wameivamia miaka ya 500 baada ya Kristo, miaka ya 500 hiyo, miaka ya 600, 500, 600, walipokuwa wameivamia Ikemeti, walichukua walivyokuwa wanavihitaji wakaenda navyo kwao.
Ehe. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Ehe.
Alafu hizi maktaba zote huku wakazipiga kiberiti. Kwa nini wamezichoma zile maktaba?
Kwa nini?
Ili hawa watakaokuja kuzaliwa wasielewe chochote nini kilikuwepo, kwa sababu wale wazee wameandika kila kitu kiko kwenye zile maktaba ili hawa waweze kujua. Sasa ili hawa wasijue tunafanyaje, wakachukua vile vya msingi na zile kanuni zote wakazichukua wakazipeleka kwao, alafu huku hizi maktaba wakazipiga kiberiti.
Wakazichukua.
Umeelewa? Kwa ndio maana sasa tunaongea hivyo sasa, kama kumbe kingekuwepo kile kizazi chenye kupigania historia yake mpaka leo hii ustaarabu unauona duniani, manake Afrika ungekuwa mara saba zaidi huo ustaarabu unauona duniani, kwa sababu hata wao walikuja kujifunza kwetu Afrika. Umeelewa? Au nini, wahenga wao walikuja kujifunza kwetu Afrika. Kwa ndio maana nasema sasa ni nini kitakachotusaidia? Kwa sababu historia ile imeondolewa.
Kitakachotusaidia inabidi tena turudi kule tujifunze kwao tena, kwa sababu wao wanayo ile historia.
Wanazo na kanuni mbalimbali.
Wanayo ile historia na kanuni mbalimbali za ujengo, majengo.
Aha.
Naona magorofa makubwa yamejengwa. Wewe umewahi kusikia mambo ya haya majengo, hizi buildings? Umewahi kusikia kuwa mwanzilishi aliyeandika hii theory ya kujenga haya majengo na mambo ya engineering, mara nyingi utaambiwa wanatokea Ugiriki. Sawa? Okay, ukija kwenye mambo haya ya madawa, science na nini na hivi, madaktari wote hata wanaotusikiliza hapa sasa hivi watakwambia wao wamejifunza theory kutokea kwa mtu anaitwa Hippocrates ambaye ni Mgiriki. Hippocrates amejifunzia wapi hiyo mambo ya udaktari? Amejifunzia Kemeti. Umeona? Alikuja Kemeti akajifunza Kemeti, na baada ya kujifunza Kemeti akaenda kule akaandika akaweka kwenye kanuni, lakini huku Kemeti yako kwenye kanuni muda mrefu, ila sasa baada ya kuwa Kemeti imeanguka, taifa limeanguka, basi zile kanuni zikafanya nini? Zikachukuliwa. Tumemalizana na hapo au una swali? Maana nataka niendelee na nyingine ya 16.
Tuendelee mwalimu.
Tuendelee.
Tuendelee.
Asante sana. Sasa ya 16.
Ya 16.
Vyoo vya maji na mifumo ya maji taka yalikuwepo huko Misri ya kale.
Eh? Ehe. Ah.
Vyoo hivi, vyoo vya kuflash hivi vya maji hivi, na mifumo ya maji safi na maji taka vilikuwepo kwenye hiyo nini ya Misri. Mmoja wa mafarao alijenga mji unaojulikana kama Amarna. Umeona, Amarna ndivyo unavyotamkwa. Bwana mipango miji wa mijini wa Marekani alibainisha kuwa kuna bwana mipango mmoja, namnukuu hapa, wa Marekani kule, maana na yeye alikuwa ana, yani ndo bwana mipango miji wa Marekani. Kwa akawa anaongea anasema umuhimu mkubwa nchini Misri ulihusishwa na usafi huko Amarna katika miji mingine ya Misri. Anasema hivi, vituo vya maji taka walikuwa katika matumizi ya kuondoa taka, walitengeneza sabuni kwa ajili ya kuosha mwili.
Sawa.
Zamani hizo. Huyu anayeongea ni Marekani, bwana mipango miji ya Marekani ndio anayeongea.
Sawa.
Anasema walitengeneza pia perfumes za kunukia, zilikuwa maarufu dhidi ya harufu mbaya ya mwili kutokana na jasho. Lakini pia suluhisho la natron lilitumiwa kuweka wadudu, kufukuza wadudu nje ya nyumba. Alafu akasema Amarna inaweza kuwa ndio mji wa bustani ya kwanza kabisa katika historia ya dunia.
Ah.
Amarna hapa ndio mji wa kwanza kabisa. Amarna hii inaweza kuwa ndio mji wa kwanza kabisa wa bustani katika historia ya nini, ya dunia. Angalia mfumo kwanza, vyoo vya maji, lakini mfumo wa maji taka na mfumo wa maji safi vilikuwepo pale Misri.
Sawa.
Lakini pia unaambiwa watu walitengeneza perfume kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujipulizia.
Sawa.
Lakini unaambiwa pia hawa watu pia walitengeneza nini na walitengeneza pia na kama dawa hii ya kuua wadudu, kuwafukuzia nje wale wadudu na nini. Kwa huu ustaarabu wote ulianzia wapi? Ulianzia hapa Afrika. Juzi hapa, ngoja nitafuatilia zaidi alafu nitakuja nikwambie.
Sawa.
Juzi huku Misri huku wamegundua kuna jiwe limeandikwa ile miaka 7 ya njaa na ile miaka 7 ya neema. Lipo jiwe wamelikuta juzi Misri, ile unayosomaga kwenye Biblia ile, ile ya Yusufu.
Misri. Ndio.
Yusufu nani, Farao aliota ndoto, Yusufu akaja kumfafanulia, akasema wale ng'ombe 7 waliokonda ni miaka 7 ya njaa na hawa ng'ombe 7 walionona ni miaka 7 ya neema.
Sawa. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwenye hii neema tukusanye chakula kwa ajili ya ile miaka mingapi? Miaka 7 inayokuja ya njaa.
Ah.
Wamekuta hayo maandishi kwenye jiwe yameandikwa hapo nini? Hapo Misri hapo.
Misri.
Yes, unaona?
Eh?
Maana kuna watu wengine wanasema oh, historia za Biblia ni za kufikirika. No, ziko hapa Misri hapa na nyingi hapa.
Zina ukweli kabisa.
Zina ukweli kabisa. Watu wakumbuke pia kuwa Israeli ilipovamiwa, watu wasema mbona hamna ushahidi mwingine kule Israeli? Wakumbuke Israeli ilipovamiwa, mvamizi alikuwa ni nani? Ilikuwa ni hii Roman Empire. Ndio ilivamia Israeli. Umeona?
Israeli.
Yes. Baada ya Yesu kuondoka miaka 70, wakaja wakaivamia Israeli, wakachukua vitu walivyokuwa wanavihitaji wakaondoka navyo. Umeona? Kwa vitu vingi sana vilikusanyiwa wapi? Roma. Kule Roman, I mean Italy kule. Hiyo wakati huo utawala wa Roman Empire.
Roman Empire.
Yes, ndo vitu vingi vilikusanyiwa kule. Kwa watu waweze kuelewa hivyo. Maana mtu mwingine alikuwa ananiambia mbona hapo Israeli hamna ushahidi wa hicho mnachokisoma kwenye Biblia? Sisi tunaona hizi ni hadithi za kutunga. Nikasema kwani Misri viko vitu ambavyo nini? Sio vitu vyote viko.
Mwalimu, hii hapa issue ya kusema kwamba pale Israeli watu hawaamini katika ujio wa Yesu.
Yes.
Hii unaizungumziaje na kile ambacho amekizungumza wakati huu?
Kwa muda huu kwamba watu wanasema kwamba hakuna ushahidi, na sasa hivi inasemekana kwamba kuna watu ambao tukienda pale Misri ukianza kuzungumzia mambo ya Yesu hawakuelewi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hapo Israeli hapo.
Yes, kwa sababu tu kwa jinsi ambavyo umezungumza kwamba yale ambayo walikuwa wanayahitaji kipindi cha utawala wa Roma Empire na walivyovichukua vile vitu ambavyo wanavihitaji, basi kukaa
Yes. Ndio.
hakuna kitu ambacho ni cha umuhimu kwao.
Yes. Mm.
Hii unaweza kuizungumziaje kwa namna ambavyo umezungumza kauli hiyo ya kusema kwamba watu wengine wanasema kwamba hakuna ushahidi?
Mm. Kuna vitu vingi sana ambavyo kwa bahati mbaya vingine hatuwezi tukaviongea kwenye mambo ya mitandao na nini na vitu vya namna, lakini kuna mambo mengi ambayo yanajulikana. Ila juzi juzi hapa kwa sababu unakumbuka waziri mkuu wa Israeli anaitwa nani sasa?
Benjamin Netanyahu.
Netanyahu alikuwepo madarakani akatoka, akaingia Naftali Bennett.
Akaingia Naftali Bennett.
Baada ya Naftali Bennett amerudi tena Benjamin Netanyahu.
Benjamin Netanyahu, sawa.
Kwa kulikuwa na habari ambazo zilikuwa zinasema kuwa hiki chama sasa cha Benjamin Netanyahu wamepiga marufuku kuhubiri injili ya Yesu pale Israeli. Yes, kwa Israeli walikuwa wana nini? Wanaendelea kufanya iwe ni sheria. Kwa nchini Israeli uwezo ukakuta unahubiri injili ya Yesu. Kwa nini?
Kwa nini mwalimu?
Kwa sababu wao Yesu hawamchukulii kama ni mwokozi wa ulimwengu kama sisi huku tunamchukulia. No. Wao wanamchukulia ni Myahudi mwenzao ambaye huyu Myahudi alikuwa ni mtu amejaliwa kuwa na mazingaombwe. Kwa Yesu kwao kule ni Myahudi mwenzao alikuwa amejaliwa kuwa na mazingaombwe, yani
Kwa namna ambavyo anamchukulia.
yes, kwa namna wanavyomchukulia, kwa sababu wao kumbuke, ile ni dini ya Kiyahudi, sio ya Kikristo. Ni dini ya nini?
Ya Kiyahudi.
Ya Kiyahudi. Na Wayahudi wenyewe kabisa ukikutana nao wanakuambia huyu Yesu ni Mungu wa Waingereza. Wanakuambia this is a British God. Umeona? Yani wanakuambia huyo Yesu sisi ambaye ukutasema Yesu Kristo mwana wa Mungu, wanakuambia huyu ni Mungu wa Uingereza, sio wa kwetu sisi. Wa kwetu sisi ni Jehova. Kwa sababu gani? Ile dini ya Kiyahudi bado iko. Ndo wale sasa wanaosali Jumamosi na zile Sabato wamezishika kama kawaida.
Wayahudi hao.
Wale Wayahudi mpaka leo hivi tunavyofanya nini, tunavyoongea.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hilo jambo la kuwa Yesu hatarudi pale Israeli kwao ni kawaida, kwa sababu Yesu hawamuoni kama Bwana na Mwokozi kwao, wanamuona kama ni Myahudi mwenzao aliyekuwa amejaliwa kuwa na miujiza miujiza. Kwa hata hivyo wakisoma kuwa akafika mahali akamponya mtu, sasa ndio mazingaombwe hayo, alikuwa ni mwenzetu lakini mwenye mazingaombwe. Kwa wao hawaamini hilo, kwa ndio maana iko namna hiyo. Yes, kwa watu waweze kulijua hilo.
Oh, sawa sawa.
Kondo
Kwa hiyo ina maana kwamba ni hali hiyo ambako anasema hivyo ni kwa sababu ni kwa sababu ya Roma Empire kuchukua historia yote ya pale Israeli.
No, kwa Wayahudi sio kwa sababu ya Roman Empire. Ni kabla hata ya Roman Empire haijawavamia. Kwa sababu wao mpaka leo wanamsubiri Masihi atakayekuja. Na Yesu Kristo alipokuja hawakuamini kama huyu ni Masihi.
Kama ni yeye.
Umeona? Kwa sababu wao kuna vitu vingi hapo Bwana Deogratias Festo.
Sawa.
Kwa sababu walivyokuwa wanamsubiri wao ni tofauti na alivyotokea. Umeona?
Kwa hiyo mwalimu, na maswali mengi tuendelee.
Yes, kwa hayo maswali yanakuwa ni mengi sana, lakini hata kwenye kile kipindi cha maswali na majibu tuliwahi kufafanusha hapa kwamba Yohana Mbatizaji naye unakumbuka alisema, aliwatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize ni yeye au tumtazamie mwingine.
Sawa.
Unaingiaje mashaka wakati wewe ukiwabatiza watu ulisema kuna mtu anakuja nyuma yangu ambaye sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake, na master ameingia ukasema ndo huyu niliyekuwa nanena habari zake, alafu leo umewekwa ndani unasema hebu nendeni mkamuulize. Ni kwa sababu kwa namna ambavyo wao walikuwa wanafikiria ilikuwa ni tofauti. Kwa Yesu alipokuja kutokea, ndio maana unasikia pale wasema jambo jema laweza kutokea Galilaya. Ndio vitu vya namna hiyo. Kwa wao walikuwa na mindset ya kwao. Kwa hiyo ya kutokuamini Yesu kama ni Bwana, hata ilikuwa hata kabla hata hiyo ya Roman Empire.
Sawa.
Ya hata wakati huo wakati kulikuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu vya namna hii.
Mwalimu, tuendelee tafadhali. Maana na maswali mengi huko na huko tunakuwa tumeingia sehemu nyingine.
Yeah.
Mwalimu, tuendelee.
Asante sana.
Sawa.
Kwa ndo maana hapa nilikuwa nakuambia huu ustaarabu, hivi vyoo vya maji na mifumo ya maji taka vilikuwepo Misri, na wale Wagiriki walikuja kujifunza kutokea wapi?
Misri.
Kutokea Misri.
Sawa.
Ndo wakaenda kule kwao na wao wakajenga miji yao vizuri kule Ugiriki na nini na hivi, lakini yote ilikuwepo hapa Misri. Ndo maana tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wana arkeolojia ambao wanaendelea kufanya nini, kufanya kuchimbua hiyo historia ya mambo ya kale, na wanakuta na mpaka majeneza mengine wanayokuta mpaka leo wanayofukua, bado yapo ya wale mafarao.
Bado yapo.
Wale mafarao waliokuwa wamezikwaga huko zamani, wanakuta ni jeneza, yani ni dhahabu tupu
Na miili unaikuta. Na miili
Na miili iko kwa sababu walikuwa na hiyo. Unakumbuka ilikuwa ni jambo la ngapi lile? Siku la tisa, siku la tisa au la nane?
ndio tulikuwa hapo katikati hapo.
Yes, lile tulisema kuwa watu wa kwanza kuanzisha hii mummies technology walikuwa ni watu weusi kutokea Misri, walikuwa wanahifadhi ile miili, umeona?
Isiharibike.
Yes, isiharibike, mummification technology ambayo ndio hiyo. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa leo utaomba tumalizie hapa na jambo la 17 kuhusu Afrika hii, mambo sio yajua kati ya yale 100 kuwa Sudani, nchi ya Sudani, yes.
Sawa sawa. Sudani hii hapa ambo Sudani Kusini
Ndio. Hiyo hapo.
ama Sudani kama Sudani ambapo mji wake ni Khartoum.
Sudani kama Sudani.
Sawa.
Ina piramidi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani, hata zaidi ya Misri.
Hata zaidi ya Misri.
Umeona? Kwa sababu kwenye hii Sudani sasa kwenye kuna piramidi 323 katika miji ya Sudani ya Al-Kul, Nur, Geberi Bakari na Meroe. Nafikiri hiyo miji kama utakuta umewahi kuisikia.
Ngoja nijaribu.
Kuna mji unaitwa Al-Kul, kuna mji unaitwa Nuri, kuna mji unaitwa Geberi Bakari na Meroe.
Naziona hapa.
Umeona? Kwa hiyo kwa ujumla unaziona hizo piramidi?
Naziona hapa.
Yes.
Piramidi.
Kwa hiyo kwa ujumla kwa mita 20 hadi 30 juu na mwinuko. Maana yake hizo piramidi ni ndefu kiasi kuwa ukileta kama ni ghorofa, maana yake utakuwa unaongelea ghorofa la ghorofa 40. Hizo piramidi hizo ndizo tunazoziangalia. Sasa haya mambo yote ni babu zetu ndo walifanya. Kama babu zetu walifanya, halafu ikafika mahali ile historia ikapotea, mbona tusiichukue tena ile historia kutokea kwa hawa wenzetu ambao imepotea? Kwa nini tusijifunze, tusirudi kujifunza kutokea kwao? Tukijifunza kutokea kwao, basi kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Sasa mwalimu, huni hata tukisema turudi kwao kujifunza ili turudishe, kama watakuwa wanatuhisia vibaya kwamba huenda tutakuja kuwapindua kwa jinsi ambavyo Afrika tulivyo.
Hapana, hatuwezi kuwapindua. Tunawapinduaje? Kwa mfano nilikuwa nakuambia kuhusiana na Dubai. Dubai wamejenga majengo ambayo unayaona Ulaya, ambayo unayaona Marekani. Dubai imeipindua Ulaya? Dubai imeipindua Marekani? No, wameamua kujifunza ustaarabu kwa sababu ukiangalia kwenye asili ya Waarabu, majengo yale sio asili yao.
Sawa.
No, wao ni watu wanakaaga huko jangwani, wamejenga mahema na hivyo vitu vya namna hiyo.
Ndio asili yao.
Ndo asili yao. Lakini mbona wameamua wao wenzetu hawa kujifunza kutokea kule kuwa na wao wajenge, kwa sababu wamejenga pale na kila mtu anatamani aende Dubai, aende akatalii pale. Kwa nini? Kwa sababu wameamua kuwa no, tujifunze kutokea wapi? Kutokea kule kwa wenzetu. Okay, hata kama sio kujifunza, tunashindwaje sisi Afrika kuajiri watu wakatujengea? Niseme hivyo, mfano kwa mikataba fulani.
Kwa mikataba fulani ambayo ni nzuri.
Yes.
Sawa.
Mfano kama tulikuwa tunaongelea Rwanda hapa kwa mzee Paul Kagame. Angalia ile Kigali alivyoijenga, namna imekuwa ni mji wa kisasa. Na unajua ukiwa pale Rwanda, ukiingia tu hivi Rwanda, unajua wifi ni bure. Umewahi kulijua?
Rwanda hapo.
Rwanda hapa. Hapa tunaongelea Rwanda hapa. Ukiingia tu hivi wifi ni free. Yaani unaweka password ya nini?
Hamna haja kuweka password. Okay.
Umeona mpaka kwenye vile nini vile vibanda vya kusubiria daladala sijui ni nini, ukikaa pale kuna wifi iko pale.
Unaingia duniani tu.
Kabisa. Umeingia, yani wewe unaingia kutalii tu. Hii tunaongelea ni wapi? Ni hapa Rwanda. Sasa kama kuna mainjinia, wao ndo wana mainjinia. Tunashindwaje Afrika sasa kuwaambia wale, hebu njooni mtujengee? Wao wanacho, okay, tunaweza kusema labda hawawezi wakatukubalia, hawawezi wakatupa, basi tuwaambie njooni basi huku, njoo tunataka hapa mtujengee hiki, hapa mtujengee hiki. Ndio maana tulikuwa tunaulizana siku ile, ni nani anayejenga barabara zetu kama sio Mchina? Ni nani anayejenga majengo yetu marefu Afrika kama sio Mchina? Sasa kwa nini tusiendeleze? Kwa nini isikae hivyo? Yani hii Afrika tuijenge, ijengeke, ijenge. Unafikiri pale Dubai, wale watu unajua wamejifunza wale. Umeona wale wamejenga kweli, na ukiingia ulikuwa
Inasemekana pia kwa pale Dubai huwa hata kama ni wawekezaji huwa wanawapa maeneo, alafu baada ya muda fulani wakiondoka Yale majengo ni ya kwao kwa mkataba fulani.
Yes. Ya kwao, si ndio? Kwa mkataba fulani, si unaona? Lakini hata ile Burj Khalifa ukiingia unaona kabisa wameweka na majina ya watu waliojenga, ni watu gani wamedili na mambo ya maji, waliodili na mambo ya umeme, waliodili na mambo hizi nini hizi lifti, waliodili sijui na mambo zote, picha zao ziko pale na majina yao yako pale, na ukiwaangalia ni Waarabu, umeelewa? Sasa kama hao wenzetu wameweza kujifunza, sisi tunashindwaje kujifunza?
Sawa.
Yes, nirudi kwako Bwana Deogratias.
Sawa. Okay.